Think that's gonna work. It's gonna work. Yeah, work. Give me a second. I'm gonna clean my camera. Okay. What time is it? Okay, so I'm gonna give you time. I'm gonna give you guys time to tune in. I'm gonna give you time to. Oh, already. Thank you very much. Kimi Kez Kittens tuko hapa. Thank you very much. Karibu, karibu, karibu. Wale ambao wanaingia, happiness is here. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Let me see. Let me see. Sorry, guys. I have so much going on. Thank you, thank you. Tuko ndani, karibu, karibu. Daniel Morin coming in. Welcome to VOO TV Prime Time News at 9 p.m. Kenyan time. It's 2 p.m. right here in the East Coast, in the United States of America. Welcome. Ruth Maina is here. Welcome. Wale ambao wanaingia hapa. Welcome, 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 welcome. It's a beautiful Sunday. As you can see, the sun is shining and I just love it. I just love it. I'm at the park. This is one of my favorite spots where I come and rejuvenate and get new energy and come up with new ideas. I call it my place of solace. Okay. For those who are married, okay, those who are married, there's something we call the man's cave. Okay. Do you know what the man's cave is? The man's cave is a place where bibi akikuletea makelele, okay, you just go to your cave. It's called the man's cave. So this is my place of solace, and I'm glad you guys are tuned in here as we keep on waiting. Again, this is the official second live stream on YouTube, and the reason why I'm doing this is because YouTube is becoming very, very effective in delivering my message, and they're becoming very, very effective on YouTube when it comes to sharing our messages. Now, before I even proceed, let me give a shout out to my sister Kimi ambaye anawatch broadcast leo. I want to remember you today. You're one of my biggest supporters on YouTube, and I was very sad. I was very sad to hear the news. Lost your mom. So Kimi lost her mom, and my condolences. She informed me that she'll be traveling to the country and home next week to bury her mom. So those of you viewing and watching this podcast, tunasema maombi, maombi ya Kimi. She's here actually watching. So guys, we wish her all the best. Tuning in as let's start this broadcast again. Hit the like button, 40 minutes of the show, and we will be able to get this fixed. The reason why mkiona simu inakatika katika hivyo, if you see it's getting stuck, it's either I'm getting phone calls or mnasikia sauti ambayo ina beep kila wakati. Kila wakati mkisikia hizi simu hivyo is when I'm getting messages. And right now, there's a huge influx of people who are going on the website, voicesoftheoppressed.com, for the online registration. Okay, the online registration. Welcome IPPs. Welcome sisi ndio wengi. Tuanzie hapo, tunaambia sisi ndio wengi, sisi ndio wengi. This is a platform of change. This is a platform that is making history, and we are the biggest movement of change in the country. I repeat, VOO TV right now, as I'm talking to you, has become the biggest movement of change in the country. So thank you guys. Let's do some ice. Let me have an icebreaker. Let me have an icebreaker. The icebreaker is, let me know where you're watching this broadcast from. Okay? I repeat, let me know where you're watching this broadcast from. Uko wapi? Uko wapi? Una watch show leo ukiwa wapi? Welcome to VOO TV Primetime News. Andika jina kama Dubai, unawaambia sisi ni wengi. Dubai una hashtag sisi ndio wengi. So let me see Give you guys to come in. I'll give you guys to come in. Lebanon in the building. Okay. Saudi, sisi ndio wengi. From Saudi Arabia, I mean, ukiandika the country, una type, unasema sisi ndio wengi. Country, hashtag sisi ndio wengi. Lebanon, Ruth Maina, Lebanon, welcome, welcome. Let me give you guys a shout out. Eldoret, yes. But watching from Kiambu, welcome, welcome. Sisi ndio wengi. Again, kumbuka ukiandika, like now ukiandika Eldoret, unasema Eldoret, alafu una sisi ndio wengi. Trending Edith needs help. Step, Jesus Christ. Okay. Njeri Carson is watching all the way from Sweden. Okay. This broadcast, we are reaching. Actually, I was checking the report, checking the analytics yesterday, and I've seen that VOO TV right now, VOO TV YouTube channel is reaching out to 137 countries. Ain't that amazing? Ain't that amazing? Okay, Ivy, I see you're saying something about my, I think you should check your net because mine is saying perfect green. I'm on perfect green. Daniel, sisi ndio wengi. Gatondo wako hapa bado, wase wa Bahrain wako hapa. UAE, sisi ndio wengi. Qatar, sisi ndio wengi. Damn. This is called running movement. And again, the reason why I'm doing this broadcast on YouTube. Okay. I don't know why it shouldn't be because if I look at my phone, say it shows green. So when it's green, it's perfect. So anyway, endelea, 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 endelea. Sisi ndio wengi Eldoret, Bahrain, tuendelee. Lebanon, sisi ndio wengi. Let's go. And that's how we're gonna start this. Okay. Again, like I was saying, let me introduce familia ya Kimi ambaye amempoteza mamake, and she'll be traveling, she'll be flying to the country next week to bury her mom. Kimi, I do appreciate you, I do appreciate you. Iraq is in the building. See, or like we say over here in America, Iraq. We don't say, we say Iraq. Iraq is the building. Saudia, sisi ndio na tunatuzidi kuwa wengi. Okay. Let me see kwa Saudia. Okay. Perfect. Let me give you 2 more minutes of introduction. Again, what you can also do, don't forget to share this broadcast, share this live stream, kwa sababu leo kuna mambo mengi ambayo nataka tuongee. And the VOO TV Prime Time is a 60-minute segment. Okay, 60 minute segment. Okay, I can see my moderators up here. Lucy Kavungo Muli is one of my YouTube moderators. She's here. No problem. If it's not showing VOO TV moderator, please just reply to any comments that you're gonna see. Okay. Somebody, my voice is not clear. Come on, guys. Like everything on my screen is green. You know, like when you're live streaming, like TikTok, it will show green or poor network, whatever, whatever. But yangu inasema, lakini again, let me repeat. Okay, hii simu yangu, eh? My phone never sleeps. It's beeping all the time. And for example, I can tell you, let me give an example. Okay, as you can, these are the people who are right. People are on TV on the website like crazy because we need this. Oh my, this is crazy. You want to hear this, guys? You want to hear this? You want to hear this? Nilipost leo asubuhi, when I said leo asubuhi, that was exactly 3 hours ago. I posted. Are you guys serious that you can't hear my voice? If this is not guys serious.
I mean, how can my, I think the reason why my voice, I know why. Ah, nimejua kwa nini. It's breaking because my phone is beeping. So every time I beep, the volume down, right? Okay, but let me give you some breaking news. This is crazy. Angalia tu. Listen to this. Nikisema sisi ndio wengi. Sikizeni hapa. Guys, this is crazy. This is crazy. Nilipost Facebook leo asubuhi at around, it's about 3 hours ago. And 6,632 people have registered in 3 hours. And that's why you're hearing hizo makelele tip when the just don't listen. Okay, it's because people are online registering, signing up. I repeat, 6,632 people have signed up less than 3 hours. Whoa. This is crazy. Sisi ndio wengi. 6,632 registrations in 3 hours. Wow. Wow. Actually, you know what? Let me take a walk. Let's do this in a very, let's do this in a, let's do this different. Give me a second. Wow. 6,000, nimeamka. 6,632 registrations in 3 hours. Jesus. Mungu apewe sifa. Mungu apewe sifa. Because choka. Hebu mtu andike hapo. 6,632 within 3 hours. Okay, is it better? 6,000. Hebu mtu andike namba. Kimi, and those who are watching, Lucy, exactly. 6,632 registrations within hours. Oh my goodness. Oh my. Okay, I repeat. Anytime ukisikia ime break, kama sema ime beep. And that tells you why, because it's a lot of people who are actually going on the website for signing up. That's why you hear that beep. So my phone gives me a notification every time there's someone who's signing up. When people sign up, it gives me that beep. 32 within 3 hours. Wow. Hebu tuanzie hapo tafadhali. Ain't that amazing? Na bado. Let's make it 100,000. Let's make it one 500,000. Kwa sababu ya is because we are sincerely tired. We are sincerely tired of singing the same song every day. Let me give you some breaking news. Oh yeah, that's a good idea.
Out no. If I have to change to get out of my live stream. So guys, allow me, let's work vile iko sahi. Okay guys, let's work vile iko, and then everything will be fine. There is a justice. Nimekuwa nikiambia watu this is a revolution right here. Vote. This is a movement of change. 6,632 registration and still counting in 3 hours. Sisi ndio wengi. Sisi ndio wengi. Na imagine, na nitamwelezea sasa, we'll get into that. Let me give you some breaking news. Before niingie live, before nianze hii broadcast hii. Nimetumiwa message hapa na msichana. Eh? Before niingie, that was like about 15 minutes ago. Yeah. Imagine naambiwa, eh? Kuna msichana mwingine amekufa na amezikwa Friday kwa sababu yeye ni Mwarabu. I just got that news before niingie stream. Before nianze hii broadcast ya VOO TV. This is crazy. Eh? Hebu sikieni hapa. Jesus Christ. Hii ndio, sikizeni hapa. Kimchezo mchezo tumezika Friday. Na juu alikuwa ni hii dini yao akupelekwa Kenya. Eh? Nikauliza anaitwa nani? Nikaambiwa anajiita Elizabeth Mwasa. Nikauliza alikufa kwa nini? Naambiwa mwenye alikufa alianguka tu na akaisha hivyo. Na juu alikuwa Muslim, alizikwa huku juu hakuwa na wazazi, so changa kidogo kidogo akazikwa on Friday. This is, I just, hata I haven't even posted this on Facebook. This was 15 minutes ago. This was just 15 minutes ago before niingie. Huu ni mwingine. Yeah? Then let me go through my notes. Then, tuko nani? Njeri Kenya. The family. Another young Kenyan queen, another beautiful soul. Huh? Just like that. Just like that. Huh? Just like that. Hata niwaambia mahali kila wiki kutakuwa na mazishi Kenya ya mtu ambaye tumempoteza Saudia. Eh? Ule msichana wa Lebanon amezikwa juzi. Mamake Rachel Akech ambaye alikufa baada ya kuambiwa Akech amekufa, tumemzika tu juzi. Eh? Eh? Huu ni Mercy Njeri amefika. Hiyo ni mazishi ingine. Eh? Eh? Na mkisikia nikiambia watu hapa, that's why we need a system. That's why we need a system, guys. We must have a system. We must have a system. Huh? And now, just to clarify the question, let's get to the point of register, how to register online. Wale ambao wako Gulf.
Hii idea nilipata hii idea, nilikuwa na kesi, kuna kesi nilikuwa nayo. Let me tell you, let me give you a background story of how this started. Okay? Nilikuwa na kesi ya msichana ambaye alikuwa Lebanon. Na huyo msichana akaniambia ya kwamba ako kwa shida, na juu ya ile shida ambayo ako nayo akaniambia jina, nikamuuliza jina ya agency ni gani? What's the name of your agency? Because that's the first question unauliza mtu. Nipata hizi kesi zote, the first question nauliza ni agency yako inaitwaje na agency yako ni mgani? Huh? So let's go step by step. Mutaratara. Watu wa PCA mnajua mutaratara. So nilipoanza kucommunicate na ofisi, ofisi nasema ati haimjui. Nilipoanza nikicommunicate na msichana anasema ya kwamba mi najua ni hiyo ofisi mpaka pahali wako. So after I put both of them in the same group. Nikasema juu agency nasema hivi na msichana anasema hivi, wache niweke pamoja waanze kucommunicate. Now this is where it got interesting. Huh? Nikauliza mwenye ofisi, nikamuuliza mtu akisafiri, si mko na database? Si mko na information kwa nini? Kwa computer? Eh? So, and you know what the guy said? Nikaambiwa, siwezi kuambia saa hii, gojea lazima nigojee mpaka Monday niende kwa ofisi. I was like, what? You want to tell me you have to wait until Monday uende kwa ofisi ndio uangalie kama mtu ako registered na agency yako? Eh? Guys, I do this for a living. I'm a digital marketer and I'm a web designer. I'm a tech engineer, all that stuff. I was like, now I see where the problem is. Watu, eh? Kwanza especially ama Bonoko na mko hapa na najua wataona. So anyway, mpate ujumbe. Sisi ndio wengi. Wakisign watu, they just do makaratasi. Eh? Na hizo ma briefcase zao zimejaa tissue. Yaani ile ukienyeji ya 1995, 1963. Eh? Wanakuja hapa tu na hizo ma briefcase zao zimejaa tissue paper. So I want a system. And that's how I came up with the idea. Nikasema, sisi ndio wengi, sisi tukiwa wananchi, we need a system. Ndio, for example, kwa sababu napata cases mingi kila siku, the good thing now is I can be able to check in real who I'm talking to. Nikitype jina yako kwa system, I can see ulisafiri na agency gani, yako ya Kenya ni gani, ya Saudia ni gani, employer wako wa Saudia ni mgani, majina zako, kila kitu iko hapo ndani. It takes me less than 2 seconds, hata kwa simu, nikiwa kwa barabara. Sasa tukwambia watu hapa ati niko kwa, ati ngoja, mngoje mpaka Monday niingie kwa ofisi. Technology, man. Come on now. This is 2022. So now, for example, wacha, na mnasikia bado inaendelea kubeep. And by the way, guys, man, over 6,632 registrations in less than 3 hours. Sisi ndio wengi. And this is why nikiongea wanatetemeka, because they know I have a system and I have the database. Na bado. So for example, niwapatie example. Wacha sasa nitumie mfano kama nani? Let's say nitumie, let me use one example here. Kwa wale ambao wana register hapa. Let me go to my, you see, I can check registrations in real time. Okay, wacha niingie hapa kwa, okay. Kama sasa niwapatie example, the last person kuregister hapa anaitwa Esther Tuli Momeri. Ako hapa. Huh? Is here. Esther Tuli Momeri Omutere. Okay? So I'll give an example. Say, now that's why you are going to understand the reason why it's very important for you to sign up and for you to register. Na hii platform ni bure. Na pate, look, I put in all the work and I'm giving you this platform for free. It's free. Hii si zile ati sijui ati musign up sijui kwa WhatsApp group, sijui ile ushamba. Ile ushamba mimi nimejionea, mimi huwa najionea hapa na huwa siongei. Eh? Ati mjua sijui to sign up, let's go sign up kwa WhatsApp. Guys, you need a system. And now here at VOO TV, we have a system. So for example, give you an example. So hapa niko na information ya Esther Turi. Hey, nako na majina mingi kiakaa mimi. Esther Tuli Momeri Omutere. So let's say Esther aniandikie, aniambie Nelson niko na shida. Mulika, sikiza, sikiza. Asema niko na shida. Pay attention here. So all you do, nitakuuliza swali moja. Nikuulize aje? Esther, majina. Okay, what are your names? Hebu nipatie majina zako zote ambazo umeregister kwa VOO TV. Aniambia majina zangu ni Esther Tuli Momeri Omutere. Sasa akinipatia hizo majina, all I have to do, guys, let's go step by step. I'm still here. People are asking, how do we sign up? Just wait, be patient. So I will be able, nitapata information yake right away. Nijue, oh, okay, huyu ni Esther. Esther niangalie niseme, okay, Alisafa, hii ndio namba yake ya simu, hii ndio namba yake ya agency ya Kenya, hii ndio namba yake ya agency ya Saudia. It takes me 2 seconds to check this thing up. Na pia the most important thing, pia just please include your next of kin. Kuna place unaweza kusema my next of kin, my mom, my dad, my sister, my brother, and this is the phone number. Put that information. Now by the way, hii ni stage 1, kwa sababu baada ya hizi registrations, kumbuka kila mtu ako na profile yake. Everyone who is signing up, you have your own profile. So now this becomes professional. Okay, guys, I have a vision, man. I know what I'm doing here. Inaitwa common sense. Okay? So, going back to example ya Esther. So when Esther says what her problem is, nita update kwa system niseme Esther ako na shida na ameripoti siku hii na hivi ndivyo kunaendelea. So now we have what we call electronic documentation. We have a digital documentation of exactly what's happening to the victim. So what can we do with that? Nikiwa na hiyo information, now we can now start dealing with the government. We can push this to either the Ministry of Foreign Affairs, the Ministry of Labor, the embassy in Gulf, whichever options we have. But the most important thing is we have the data. So in other words, I am using data to fight oppression. Hii ni kitu kidogo, common sense. And it's electronic. Niwapatie mfano. Tuangalie hizi kesi ambazo niko nazo hapa. Rachel Akech amekufia Saudia. Beatrice Waruguru hatujui, mara tunaambiwa amekufa, mara tunaambiwa yuko hai. Na kesi ya tatu ni ya Nelly Waruguru, ule ambaye alikuwa amekosekana for 2 months, amepatikana juzi. Wote watatu, let's start with the late Rachel Akech. Rachel alisafiri kutoka on the 30th of December. Alipofika Saudia akaambia familia amefika. And that was the end of the communication. The next information familia ilipata ni kuambiwa Rachel ako kwa hospitali, sorry, amepotea, and after that amekufa. Kwa hivyo there is no digital footprint of what has been happening to Akech. You see where I'm coming from? Kwa hivyo hakuna any background information of what has happened to Akech since she got to Saudi Arabia.
And right now amekufia Saudia, hata hatujui vile kunaendelea. Hakuna medical report, hakuna cause of death, hakuna nini. Nikwambia tu alijinyonga. That's what the mom was told, and because of that information, mamake alicollapse na hakuamka. Tuhamwe. Tuhamwe. To be Waruguru. Beatrice Waruguru alisafiri kutoka Kenya last year. And now actually hii kesi Beatrice imekuwa yangu because sisi tumemchukua mamake, mamake akilia machozi. Tumechukua mamake. We are hosting mamake Beatrice. Nimeona video yake. I put the video out. Eh? I put the video out. Akiongea akisema tafadhali. So we are hosting Mama Beatrice Waruguru, trying to find justice and trying to know exactly what happened because inatumia panya route kumwambia, "Oh, Mama Beatrice, mtoto wako amekufia Saudia, sign document atuende mamake mzazi." Where is the medical report? What's the cost? Eh? And then we are taking that document, we are going all the way to NEA. NEA wakasema hapana. NEA is the National Employment Association. Wakasema no, hatuwezi accept hii document because mtu akikufia Saudia, we are supposed to be informed. Thank you, NEA. Then wakauliza, "What's the cause of death? Where is the medical report?" The same thing I asked. Hakuna. So how do you tell a parent that mtoto amekufa na hampatii mzazi documentation ya kwamba mtoto alienda? Shame on you. Shame on you. Shame on you. Hii mambo ya watu, hii mambo hamna utu. You have no empathy. Hamna empathy hata kidogo. Na ndio sababu tumesema na sauti moja, waoshwe. Ya Beatrice Waruguru. So now let's imagine, let's now go back to last year. Let's imagine Beatrice alipoenda Saudia, aliregister, alisign up kwa hii platform. Kama Beatrice angekuwa amesign up, we will be having again digital documentation. We will at least be having a footprint. We will be having a footprint. Eh? Kwa sababu sasa mile ile tu ningefanya ni kufungua profile yake, niangalia what's the last thing we documented about Beatrice. And then from there start following up. So you guys, you have to understand the importance of having a system. If we have a system, then we can fight oppression. Kwa sababu, na mimi si ati hapa naongea guesswork. Muliona hata the permanent secretary of Foreign Affairs, Honorable Macharia, alisema we have a dysfunctional deployment system. What we are doing here, my fellow Kenyans, eh? What we are doing here, na nitawapatia mfano. Tuseme choo imeblock, eh? Kuna shida ya sewage, sewage imeblock, choo imefunga, hata mwezi flush, lakini mnaambia watu tu, we enda, ingia kwa choo, enda kwa choo, enda kwa choo, enda kwa choo, ingia kwa choo, ingia kwa choo, ingia kwa choo, while the sewage is not working, while that thing is blocked. So what are you doing? You're just piling up more shit on top of everything else. Ukweli ama si ukweli? So the same thing is happening, especially in Saudi Arabia right now. We have a sewage that is blocked. And all we are doing every day is piling more people and more people and more people with a broken system. How is that supposed to function? Common sense, people. Common sense, folks. This is common sense. This is common sense. 1 plus 1 equals 2. This is common sense. Ukweli ama si ukweli? Ukweli ama si ukweli? We have corruption in the highest office in Saudi Arabia. We have agencies who are corrupt. Kwanza mabonoko. Si mlisikia ile audio niliwawekea? Si mlisikia ile audio? Let me ask you a question. How many people watch, how many people listen to the audio? Wangapi walisikiza hiyo audio niliweka? Na niko na mingi. Niliwaambia niko na 178,000 audios. Kwa hivyo this is just the beginning. Si mlisikia hii audio? Na ati huu ni agency. Huu ni bonoko yuko hapa. Ako wapi? Huyu wa East Ventures. Hebu sikia.
Tu nasema hapa vizuri, watu wa Kenya nimeongea na wao hawajanijibu. Unadhania wako na shughuli zako? Venye ulitoka huko umeshatoka huko, uko kwa mikono zetu. So usipokuwa mjanja utakaa huku milele na milele, hakuna mtu mwenye atakusaidia. Hakuna mtu mwenye atakusaidia.
That's crazy.
Utashikwa, utaenda huko hata utakaa. Hakuna mtu mwenye atakurudisha Kenya, atasema haya, nitarudisha Kenya, I have rights. Which rights do you have? Mtu amelipa pesa zake, ukae na yeye miaka 2. Umesaidiwa tu kutolewa kwa hiyo nyumba, umepelekwa kwa ingine, alafu unaleta hapa nye nye. Nonsense, idiot, arrogant. Wewe fanya kazi, nimesema ufanye kazi, uache kulalamika hapa. Nonsense. Unaona hii namba ikiwa ya Kenya yenye unasema ati watu wa ofisi wamekataa kukujibu. Kwa nini wamekataa kukujibu? Watu wa Kenya wakishaleta huku mtu unaonanga wakimfuatilia wajue maisha yake venye inaendelea.
Hebu sikia.
Si umeshakuja huku? Umeshafanya kazi nyumba ya kwanza, wamekupeleka kwa nyumba nyingine, unadhania wako na shughuli na wewe. Utashinda box yao miaka nenda miaka rudi, hautaona wakujibu.
Hebu sikia.
I'm just trying to help you na uko hapa Unapika mdomo ati nyenyenyenye.
How?
Kwenda huko kabisa shetani. Ufanye kazi ama utawekwa kwa buti uende utupe huko kwenye watu wanatupwangwa ndio usikie vizuri.
Okay. Actually,
Mwanamke mzima amekataa kufanya kazi.
Okay, guys. Let me actually play that part again. Let me play this part again. Na hii kitu ilifanya nifikirie sana with millions of other Kenyans who know about this case. Unasikia vile alisema, anasema hapo, anasema aje? Utawekwa kwa buti uende ukatupwe kule hao wengine huwa wanatupwa. Let's play that part again as we hata before tuendelee. Give me a second.
Analialia kwa nyumba ya Mwarabu kama mtoto. Na uko hapa unapika mdomo ati nyenyenyenye.
Give me a second.
Kwenda huko kabisa shetani. Ufanye kazi ama utawekwa kwa buti uende utupe huko kwenye watu wanatupwangwa ndio usikie vizuri. Mwanamke mzima amekataa kufanya kazi, analialia kwa nyumba ya Mwarabu kama mtoto mdogo. Wewe ni mwanamke mzima ama ni mtoto mdogo? Utalia ama watoto wako ndio watalia? Mlikuwa mnatoka Kenya mkikuja kufanya huku kazi, mnadhania raha ziko huku. Huku ni kuchapa kazi na ni kuchapa kazi, kuchapa kazi. Si ati mnakuja mnatuambia nina shida nipelekeni Saudia. Mkishaletwa huku mnakataa kufanya kazi. Ati unataka utembee kwa nyumba, utembee kwa nyumba. Unatembea kwa nyumba, nyumba za mamako ziko huku zenye utashinda umetembezwa kwa nyumba ati uko na right. What rights do you have? Hauna right yoyote.
What rights do you have?
Tunaweza sema hata ufungiwe kwa hiyo nyumba ufanye miaka 5 kazi. Hakuna kitu yenye hata utafanyiwa. Hata hiyo simu unaweza mwambia huyo madamu akuchukulie hiyo simu aitupe kwa choo. Hakuna mahali penye utapelekwa na ufungiwe.
There you go.
So don't play with people.
Don't play.
Fanya kazi. Nonsense.
Okay, I have a million questions here. Mimi na Wakenya wengine mamilioni ya Wakenya. Sikia vile amesema hiyo part. Exactly. I know you guys have the same question. Utawekwa kwa buti uende ukatupwe huko wengine huwa wanatupwa. Mind you, huyu mwanamke again, I was able to get her number.
Tu nasema hapo.
Alafu the agent ni East Mid Ventures. So na huyu mwanamke nimemwambia kwamba ako Saudi Arabia. Exactly. Guys, let's actually run this conversation from there. Utatupwa kwa boot, uende ukatupwe kule hao wengine huwa wanatupwa. Exactly. Exactly, Sheila. She knows where our ladies have been dumped while dead. Same thing I said. Same thing I said. Huyu anajua mambo. Acha niwaambie, huyu nitafuatilia kila kitu. I will follow every trail na nitapatia ripoti. As I continue to report and posting other audios, ndio watu waweze kuelewa. Hata sio watu, serikali. Yeah? I'm actually bringing this audio, I'm bringing this to the attention of General Secretary Francis Atwoli. I want Honorable Macharia, Permanent Secretary of Ministry of Foreign Affairs, to listen to this audio. You and your office. I want the Ministry of Labor wasikize hii audio. Members of NEA, National Employment Association, you are always on my page. Najua mumesikia hii audio. Tumechoka. Tumechoka. Ni wapi huku tunaambiwa ya kwamba wasichana huwa wanawekwa kwa boot, wanaenda kutupwa? Which is the exact point, and I've been saying this for the longest time. Yes, kuna wale tunaambiwa ati kwamba wamekufa na wale ambao wamekufa ambao hatujui ni wangapi. Imagine another Kenyan, imagine another, and excuse my French, imagine another bloody fucking, imagine another Burukenge, imagine another Bonoko Mkenya anaambia Mkenya mwenzake, "You don't have any rights." Ain't that crazy? Ain't that crazy? Mkenya mwenzako anakwambia huna rights. Said who? Said who? So actually I was like, "Hallelujah, amen." Mungu, nikwambie, Mungu aliye mbinguni huwa halali, kwa sababu yale yote imekuwa ikifanyiwa kwa giza inatokea inakuja kwa mwangaza saa hii. This is someone who knows what's happening. And by the way, she's in Saudi Arabia. Lakini ana bahati. Ain't that crazy? And that's why everyone is, watu wamekasirika sana kwa sababu ya hii audio. And this is just the beginning. This is just the first audio I've put out. Na mkisikia zingine, kuna zingine mtasikiza hata unashinda kama ni binadamu anaongea. I'm telling you. Kuna audio zingine mtasikiza, mtu aanze kuuliza, is that a human being talking to another human being like that? And on top of that, hizi audio ambazo natoa si za Waarabu, ni za Wakenya. It's Kenyans. So it's exact problem that we had even back in the days. If you look at the history of slavery, the history of slavery was black Africans selling their fellow black Africans to the slave masters. And we are watching the same thing happen in 2022. And we are watching the same thing happen in 2022. Our fellow Kenyans are the ones who are actually trafficking and selling their own Kenyans and then telling them you don't have any rights. Said who? Eh? Let me actually give you some.
Kwa Kenya
Let me give you some more examples here.
Give me one second. There's who sent me a message. Pole. Yes. Skiza. Hii message ilinipata asubuhi. Nelson, I'm sorry for you. I've been following you since 2015 and you almost lost hope in this fight, but you never give up because I believe it's a calling. I am at JKIA right now, en route to Bahrain via Cairo. And three-quarter of the flight, our Kenyan ladies going to Saudi Arabia. What will happen in a few days, weeks, or months? Your guess is good as mine. Buckle up. Nelson, uko na kazi. That's leo asubuhi. Asubuhi. Today in the morning. Umesikia? Ikuta hii ndege ilikuwa ni wakienda Saudia. Sawa. So let's go back to the story of the sewage. Sewage is blocked. System haifunction. Kama agencies burukenge. Eh? Kama nasikia akisema. Ha? Ukifika airport wakikuachia ni hivyo, ni wewe na Mungu wako. It's not supposed to be like this. And again, the government, si wa Filipino walifunga. Philippines walifunga, walichoka. Because the government is setting up its demands. They're saying, this is what we want, this is what we want, this is what we need for our people. So, hii suggestion ilisemwa last week. So be patient. Yes, they will temporarily ban. Now, again, just to explain, for the sake of explanation and clarification, because people are crazy. People sometimes they only pick one word and they run with it. People don't do their due diligence. Sikizeni hivi. Hii affect, kama uko Saudia usiwe na wasiwasi, you just stay in Saudi Arabia. Hii system ya kufunga Saudia kwanza ni kwamba tunasema wale wako Saudia ni enough. Let's clean up the system. Ndio kama uko Kenya, by the time unasafiri tuwe na a functional deployment system. It's common sense. It's common sense, man. Common sense. 1 plus 1 is 2. 1 plus 1 is 2. Na ni serikali imesema hivyo. Atwoli ameongea akiwa very passionate. Mumesikia akisema. Kwanza Atwoli amesema ama burukenga washikwe. Ama burukenga wa kusafiri hapa na mabriefcase zimejaa tissue paper, hao kwanza washikwe kwanza. We are tired, man. We are tired. Kwa hivyo ukweli ni kwamba, kwa sababu kuna watu wengi, kuna familia nyingi zimeniandikia kuniambia kwamba Nelson walienda sijui 2014, 2016, nini, nini, nini. Hawa, only God knows. I don't want to make the judgment, but only God knows. Lakini tuko na audio ya huyu agent akisema, she is saying, ama utatupwa kwa buti, uende ukatupwe kule hao wengine huwa wanatupwa. Huwa wanatupwa kwa desert ama wapi? So now we know more. We know more. Nacho niambia maburukenge, sisi ndio wengi. Na simba akiguruma ameguruma. Mimi nilimwambia hakuna mahali mnaweza mkanipeleka. I'm a Kenyan born German citizen living in the United States of America, a country where I have the First Amendment. So don't think you can't take me nowhere. You cannot take me nowhere.
Mwambie kinagaubaga. Wajua anashindanga tu hapa tu, we Mithamo, Nereshoni, Nereshoni. Na baadhi hata mkisema jina, niliwaambia hivi juzi nikamwambia, learn how to say my name right. Ukisema kama hujui kusema jina yangu nitakuwa na kucharge muhodhi double. You pay me for saying my name wrong. Hata hajui kusema Mithamo, anasemanga Muthama. Ingine ni Muthama. I know everything. Everything. Wacha niwaambie, najua kila kitu. Hakuna kitu sijui. And that scares you. Na niliwaambia jana, nimesema last week ya kwamba niko na 178,000 audios za ofisi zenyu za watu kama hawa. So you have every reason to have a sleepless night. Na niliwaambia aje? Niliwaambia time will come. Time will come. Mtakuwa mnapeleka wasichana airport na mandazi na chai. Niliwaambia a time will come. Mtakuwa mnapigia wasichana simu kuwauliza kama umekula. Niliwaambia a time will come. Mtakuwa mnapigia wasichana simu kuwauliza kama mumelipwa. Niliwaambia a time will come. Si wengi. Niliwaambia a time will come when we will be the ones who will be setting the conditions of how you should work. Niliwaambia a time will come. And you know what? The time is now. The time is now. The time is now. Sio kesho, sio next week. The time is now. Tumechoka. Now, let me give another example of having a good agent. Na hii ni example napatia, it's a practical example of something that has just happened today, leo hii, of having a good agent. Mnakumbuka Mama Devi? Si mnamkumbuka? Yes. Ambaye mtoto wake aliuliwa. Hiyo kesi mnaijua. You know the story of Mama Devi. You know how I fought ndio atoke Saudia. Yes. Mulikuwa nikipigia agent wake simu. Yes. Mulikuwa tukipanga safari yake aende nyumbani. Yes. Hiyo ofisi inaitwa MVIC Limited. Na director wa MVIC Limited anaitwa Eunice. Okay? I repeat, director wa hiyo ofisi anaitwa Eunice. Eunice, for example, is one agent ambaye huwa anapanda ndege anaenda Saudia kuangalia vile wafanyikazi wanatreat. Now I'm going to give you a perfect example. Asubuhi hii nikatumia hii video ya huyu msichana ambaye mnamuona. Can you see her? Mnamuona? Sauti ana. She's crying, she's crying. You see that, you see that, you see that, right? Okay? Now let me give an example. Nitapatia perfect demonstration of how an agency should work. Huyu msichana anaitwa, so nitumia video nikamwambia Nelson, MVIC Limited. Anaitwa Mary Dama. Na Mary Dama alikuwa on Friday. She was poisoned on Friday in that house she's working. Mimi yeah. Hata hawezi kuongea, ni kulia tu analia machozi. Wakaniambia tumepigia agency yake simu, Lakini hawapatikani. Nikauliza ofisi inaitwaje, wakasema Mvic Limited. Let me show you how God works. Nikasema Mvic, Mvic Limited, hii ni ofisi ya Mama Devi. Nikaambia huo, please fanya hivi, nipatie 5 minutes, nita communicate na Eunice. Leo ni Sunday, yeah? So nikaambia, "Hey Eunice, now this is happening. Eunice, niko na kesi nimepata hapa ya huyu msichana, hii ndio video, Mary Dama ndio huyu. Please look into this before it's too late." And guess what? In less than 10 minutes, Eunice replied na akaniambia, let me show you. Let me show you. This is Eunice. Hii ni communication yetu. Okay? "I, Nelson, already on it. I talked to her immediately after the hospital, and now I'm talking with the office so that they can take her back to the office as soon as possible. I will give you an update by morning what is happening." This is a functional deployment system. This is a functional deployment system. Umesikia? And that's how it's supposed to be. Guys, remember, my phone is beeping all the time. Like, because people are signing up on the my phone is very busy right now. Lakini, let's go back to the topic. This is common sense. This is simple common sense. Why can't other agencies be like Eunice? Why? I swear to God, it didn't take me more than 10 minutes, 15 minutes. It didn't take me. It didn't take me. It didn't take me. And she replied kusema ya kwamba huyu msichana amepelekwa kwa hospitali na amesema apelekwe kwa ofisi ya Saudia. And that's exactly how it's supposed to be for each and every house manager in that country. Yeah? Si watu kama hawa. Na I repeat, hii story haijaisha. We want to know, we want to know hawa wasichana wanapelekwa wapi. She has to tell us. Give me a second as we conclude. She has to tell us. She has to tell us. Atuambie. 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 So guys, na nimesema we need a system and I've built the system. Nimei design, it's there for you. It's there to serve you. Yale ambayo nilikuwa nasema 5 years ago, 6 years ago, inatimika saa hii. Sisi ndio wengi, check. Sisi ndio wengi. Kusign up ni very simple. Kuregister ni very simple. Enda kwa website, enda kwa voicesoftheoppressed, voicesoftheoppressed.com, alafu kuna link hapo imeandikwa registration. Click on registration. Wale ambao hawajaregister. And then all you do ni majina zako, email, phone number, majina za ofisi yako. The more information you put in, the better. For example, let me say next of kin. Andika majina ya next of kin na phone number.
Sawa? Andika majina zako na hapo chini kwa hiyo space please andika next of kin. You know why? Niwapatie example nyingine. Kwa sababu kama sai kwa kesi ya Beatrice Waruguru, kwa contact ya Beatrice Waruguru hawakuandika jina ya mamake. Hawakuandika. Imagine contract ya mfanyikazi haijaandikwa jina mamake kama next of kin. Alafu ukiangalia jina ya babake imeandikwa tu jina moja, Mwangi. Alafu contact imeandikwa ati Beatrice Waruguru from Western Kenya. Ujinga. Na Beatrice ametoka Murang'a. She's Katanga. So what does that tell you? Hii ni mambo ilifanywa haraka haraka mpaka hiyo contract. Walifanya haraka haraka. This is something which was done in a rush. This is something that was done in a rush. Tumechoka, man. Yeah, my voice is cutting because people are signing up. Guys, tushafika over 6,000 we are about to hit 7,000 registrations in 3 hours. That's why inakatia katika. Pole guys, sorry. That's my life. This one is busy. My phones are busy. Even the other one is also beeping the same way. Plus kuna WhatsApp, plus kuna nini, plus kuna hii, plus kuna hii, plus kuna email, plus kuna hii. So please bear with me. But nitaweka link ya registration kwa hii. Tukimaliza hii broadcast, nitaweka link ya registration. Itakuwa hapo. So you guys can sign up, those who are my folks here on YouTube. It's about time. Tumechoka. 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 Hatuwezi kuwa kila siku tu ni rest in peace, rest in peace. We are tired. Hebu sasa imagine, hebu imagine zile maiti ambazo ziko Saudia tunagojea zikuje Kenya. Eh? Maiti ya Rachel Akech, ya Masi imefika, maiti ya Zabina, maiti ya Leonardi. Guys, man. Wacha kwanza tufunge hii sewage kwanza ioshwe. Let's close the sewage, man. Let's clear, let's close, let's shut it down. Let's shut it down. Let's shut it down. Because the sewage is clogged. Hii sewage imeblockiwa. Thank you, sisi ndio wengi. Wakisikia hivyo wanatetemeka. Eh? Na kama sasa nimewachanganyisha vichwa mbaya sana. Wamechanganyikiwa saa hii. Eh? Hebu imagine ati lazima ninge, let me give an example. Ati ilibidi nianike agent wa Nelly Waruguru anaitwa Sara, ilibidi nimwanike na niweke audio yake na nichukue timu yangu tupange twende all the way mpaka Nakuru kuona mamake na watoto wake, natuambia pali Sara Nelly Waruguru yuko. Tusikudanganye, leo ni Sunday. Niko na kuruma na kiumia. Nikurakara. Lakini hebu imagine hiyo kazi yote. Eh? Lazima mugojee nifanye hii mambo yote. Lazima mugojee niwaeke kwa page yangu. Lazima mugojee niwaanike. Lazima niwagojee. Kwanza huyo Sara aliposikia sauti yake kwa nini kwa video, hapo ndipo alianza kutetemeka.
Hii ni kitu ya kutumia akili. Eh? Mbona hukuambia mamake Waruguru 2 months ago pale mtoto wake yuko? Alafu ati mnaweka video hapo ati akismile akiosha vyombo. Ati Nelly, Nelly, Nelly. Guys. Hii ni ujinga hii. Waambie waache ujinga. Because you're making me go all the way. Eh? Do you guys think it's so easy for me, like just the way I plan all these things? I have to make some phone calls. I have to send some money. I have to plan with my team. I have to get my videographer. We have to do all these things just for you to tell us Nelly Waruguru yuko wapi? Alafu saa ile nimetoa nini, hii documentary ya mamake Waruguru, ndio anapiga simu kusema, "Oh, si nilikwambia Nelly Waruguru alichukuliwa simu." Jinga hii. Hiyo ni jinga. Miezi 2 alikuwa vichwa. Miezi 2 hakuna pesa ametuma. Nyumba yake muliona kwa video. Nyumba ya mamake Nelly Waruguru ilianguka. Hana nyumba. Alipotea pahali pa kuiba. So swali nini kuulize wewe Sarah kwanza, wewe Sarah, wewe. Na hata wewe na tutirekanĩtie. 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 Kwa sababu mabonoko kama hawa, wanajikare haha nyambe jikare wega. Kuja hapa kwa shade. Kwa sababu hata hawa mabonoko hawa wanted removed. Watoto wote. Umefanya mama ya Nelly Waruguru mgonjwa bure. Leo ni Sunday. Shule kesho. Watu Nelly Waruguru hata school fees hakuna, hata pesa ya uniform hakuna. No one. No one. So let me ask you a question. Who will pay for those kids? Who will pay for those kids? Who will pay for those kids? Mnaona vile nyie, wale ambao mmesubscribe hapa kwa VOO TV YouTube, my followers on Facebook, now on TikTok, you saw the video. So you guys, you have to understand what I have to do behind the scenes. So mimi nikaa hapa, nione watoi wakiwa hapo na waendi shule. Who do you think will pay for the school when the school waende shule kesho? Na nikiwaambia hapa what I do here, I know I serve my God in heaven. Hapa ati show, ati kwa tu. Eh? If I show people my account and you see how much I've spent since 10 years nikisaidia watu. Mligojea mpaka ike hapa hiyo shamba ya Njeri. You have to from me talking about you in public. Na mamake amewalilia, mmempeleka hivi, mmempeleka hivi, mmempeleka hivi. Mi nimeongea, didn't even take 3 days. Do you have to wait for me to do all that? Do you? Do you? Josephine Yokila, ile ya Facebook, it's fine. Don't usi another registration. Umeangalia comments. Comments. But I want to make sure that I communicate, niwapatie information yote. Wazazi wanapata high blood pressure. Mamake Beatrice Waruguru ako na Ameambiwa na daktari asifanye kazi because ako na ugonjwa, hiyo roho yake imekuwa weak. That is weak. She can't work. She can't work. She can't work. Belinda, kama huja register it's fine. Si nini, website iko. Enda kwa voicesoftheoppressed.com, open the link ya registration, takes you less than 1 minute to put in information. Hapana, Teresia, hapana. Kama ulikuwa umeregister before, don't do it again. Okay? And let me actually give you some breaking news again. This is before I go. Hata nimeshangaa. But just sikuwa nimeangalia because I've been busy the whole morning. Let me give you the actual numbers right now. And God is amazing. Hey, hii ni movement. The actual number right now, yeah, the actual number right now is 6,637 registrations in 3 hours. Eight, updated. 6,648. Andika hapo. Na muhashtag ni wengi. 6,648 in 3 hours. Wow. Aki Mungu wetu Mungu. Lucy, moderator, andika hapo. 6,648 registrations in 3 hours. And this is amazing. Na bado mnasikia sound. Pim, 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 pim. It's crazy. But we need a system. Sisi ndio net, thank you. Kwa hivyo tukisema sisi ndio wengi, kama sisi when we say sisi ndio wengi, let's say sisi ndio system. Thank you very much. 6,648 na bado itakuwa in few minutes itakuwa 7,000. Okay. Let's have a system. Tufunge hii sewage, ifungwe, imeblock, hii iko blocked. Tufunge hii sewage kwanza Joshua. Mi ile kitu na nilisema hivi, mkumbuke weeks ago. Nilisema machozi ya mamake Mercy Njeri haitamwagika bure. Nilisema hivyo. Alikuja kulia. Nilimwambia hivi, nilimwambia machozi ya mamake Waruguru haitamwagika bure. Niliwaambia hivi, machozi ya mamake Beatrice Waruguru, na we are taking care of her right now. Bure. Na wacha waone hizo namba waanze kukua, kujazwa na wajue ya kwamba Nelson Mike Muthaura, I'm telling you this in your face. I have the biggest database and I have the biggest movement of change in Kenya right now. I'm telling you that with no stain of doubt. I'm telling you that. If I can get 6,000, 7,000 people in 3 hours, this is a movement of change. This is a movement of justice. This is a movement of social justice. Nimesema hivi, Sara na kufuatilia. Lazima utuambie number one. For example, hii hasara ni rahisi. 2 months alikuwa wapi? Mbona hamkutumia mamake ne video before? Number 3, pesa ya 2 months iko wapi? Hakuna pesa ametuma nyumbani. Number 4, nyumba ya mamake Nelly ilipoanguka na nilikwambia imeanguka, ulifanya nini? Number 5, Mama Nelly sahi ameomba pahali pa kulala kwa neighbor. Ako nao watoi. Umewapatia nini? Number 6. Watoi wanaenda shule kesho. School fees nani atalipa? Uniform hawana. Gakware. This is common sense. Na ukiwaona huku wamejaza fake Facebook accounts huko. Wamejaza mapseudo accounts huko TikTok. Eh? Ati mjaribu kueneza uongo. Mnaeneza uongo nani? You make me more relevant than you actually, niliwaambia, all those stones you used to cast, I will take each and every brick and build a mansion. That's exactly what I've done. Here we are today. Mlikuwa mnafikiria ni entertainment mkidanganya watu. Mkitupa mawe, mkitupa mawe nanyamaza, siongei, nafanya kazi. Naokoa mwingine. Naokoa mwingine. Naokoa mwingine. Mnatupa mawe, nashika najenga. Naokoa mwingine. Mnatupa mawe na siongei, nashika najenga, naokoa mwingine. You never knew that your time will come. Saa pahali imefika, hata serikali imeongea. Na actually ile kitu mimi mwenyewe ambayo imenipatia motivation ni kuona ya kwamba the permanent secretary of Ministry of Foreign Affairs, Macharia, ameongea. Hata si Atwoli. Hata si Atwoli. Hata si Atwoli. On Macharia. You know why? Because and let me tell you why Macharia is a key figure. Okay, I'm gonna tell you why. Because Macharia is the one who talks to the president. I repeat, Honorable Macharia is the one who speaks to the president. The president has his ears glued to the permanent secretary, which means, thank you very much, which means, kama Macharia ameongea, hata Uhuru ataongea. Remember, mnikumbuke na mkumbuke hii live stream. Kama Macharia ameongea, Uhuru will speak. And he's a president. And he has to. Winnie ako hapa anauliza, is it possible to you request any media? Winnie Chepto, this is VOO TV. We are the media. We are the media. Ask the people, we are the media. Mi hapa, do you know how many people who are working for Nation, sijui KTN, sijui gani, ati, "Oh, Nelson, oh, we see what's going on. We want to do an interview." Do an interview with what? For what? Mi sina time ya interview. Mi niko ya kazi. I'm here fighting for human rights. I don't have time for interviews. You know what? Badala ya kuniita mi ati tufanye interview, go to my Facebook page and get the content. Come to VOO TV YouTube channel, get the content. Niliambia watu, I'm not here to be famous. I'm here to make change. I'm here to bring change and I'm here to make an impact. So I don't need any media. We are VOO TV. And na mkumbuke, by the time this channel will be having a million subscribers, ndio mtajua. We will get subscribers on this platform. We will become the biggest, or we are the biggest media network that stands up for social justice. VOO TV. Sisi ndio wengi. Na sio kubahatisha. Sio kubahatisha. Ni ukweli. Na mimi siwaambie, nyinyi mnasema ati mimi, oh, mimi ni boss, mimi ni kiongozi. Kiongozi wa saa ngapi? Mimi si kiongozi, mimi ni mtumishi. Mimi nikiongea na raia, naongea nikiwa mtumishi.
I am a servant leader. That's who I am. Ati kiongozi, kiongozi. Kiongozi wa ngapi? Hawa viongozi nini wanafanya? Eh? And I this publicly. Eh? Because kuna watu wanaanza, kuna watu wananiandikia huku. Eh? Mnajijua. Looking for votes. You won't get votes with VOO TV. You won't get any votes through me. Ati, oh, Bona, oh, Nelson, oh, okay, how you doing? Let's see how we can talk to ule kiongozi ashughulikie mambo. Niondolee ujinga. Kwani mlikuwa wapi mmekuwa wapi the past 7 years nikiongea? Where have you been? Where have you been? You want to come over here now, start talking about, oh, wacha tuangalie vile tutafanya mambo pamoja na tuongee na ule kiongozi. Kiongozi wa saa ngapi? I'm a servant leader. Nina viongozi wenyu muthie mukiomaga. Link ya registration. Please go to the website voicesoftheoppressed.com. Ufungue kuna place imeandikwa registration. That's where you register. And it's free. It's free. Me, I'm not, again, I'm not here to entertain anyone. I'm not here to entertain. Hii si Patanisha show. Eh? Hii VOO TV si zile TikTok za kutingiza matako huko. Eh? I don't care about all that. I'm here to bring change. I'm here to make change, and I'm here to make this world a better place. I'm here to make sure that human rights are respected. Common sense. So that answers the question ya ule mtu alikuwa anasema ati tuongee na watu wa media. Watu wa media ni wagani? We are here. Sisi VOO TV. We are the media of change. That's the difference. We are the media of change. Kwa sababu ujue, ule mtu ako pale KTN ama Citizen ama whatever, that's a job they have. Guys, I've been in the media. I worked for the biggest news network in the world. Hata si Kenya, I'm international. Okay? Kwa hivyo akienda tu pale ni kusoma tu, Wakenya wenzangu, yes, leo hii kume yada yada yada, ABCD. Akimaliza anafunga hiyo karatasi, anaenda. That's all he has to do. There's no empathy. There's no empathy. There's no even sympathy because you're just doing a job. Me, for me, when it comes to VOO TV, everything I do and I document, I'm there with the victim. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho. This is the biggest media of change in Kenya and in the world. We will be. Tafadhali wale hapo kwa comments, tafadhali si mwandikie, si mtype your website hapo tafadhali. www.voicesoftheoppressed.com. Please type that website. Okay, I repeat, www.voicesoftheoppressed.com. Ukifungua utaona hapo imesema registration. Thank you. Thank you guys. So I have 5 more minutes. That was a nice 90 minutes session on YouTube. VOO TV Prime Time News. And good thing again, people can come here and they can watch and they can share this link over and over again. This content will be there forever. Si Play Store, guys. Gakware, si Play Store, kwa website. Enda kwa browser, andike, ufungue hapo. Guys, can someone please do me a favor? Can someone please type up voicesoftheoppressed.com?
To Play Store tena. Oi. Okay. So, yeah. Website, yeah. Mbona hamuandiki? Si mtu atype hapo, juu siwezi nikatype comment nikiandika. Andika hapo www.voicesoftheoppressed.com. Watu wa Play Store. Eh? Tuko Play Store. Hey, Fearless Change, can you type that website for them again, please? www.voicesoftheoppressed.com. Kuna ba tuwezi. Okay, so guys, again, thank you very much. Munasikia, as you can see, the phone is beeping all the time. And I do believe by the time kuisha, we'll have over 10,000 registration. Okay? Huyu mtu wa Play Store. Gakware. Mungu akubariki. So guys, thank you very much. Thank you very much. Thank you, thank you, thank you, thank you very much. Mjue kazi ni mingi. Oh, before I forget, tafadhali, I need volunteers. Okay. Thank you, Emily. Finally. Voices, lakini ziko moja. Voicesoftheoppressed.com ziko moja. Tafadhali. I need volunteers. Hapo sasa nilikuwa nimesema kwamba opening VOO TV virtual. So mnaona sasa vile hii, all these people who are signing up, because it's a huge database, I want a team become a volunteer at VOO TV. I will allocate you the account, tukue tuna na hizi vitu with the system. If you wanna be a volunteer, if you're good in good man, please reach out. Remember, I'm looking for servant leaders. Okay? Not employees. I'm looking for servant leaders. Servant leaders. That's what I need. Nakwaleka Presto. Okay, so if you want to come and if you wanna be a volunteer here at VOO TV, please send me an email, comment. I'll check the comments afterwards. Yeah, si ati ni network, ni vile watu wana sign up sana sana. Kwa hivyo ina ping kila wakati, it's ping every second, so don't worry about it. Yeah, that was a good session. God bless you. Let me go for lunch, and then keep on checking this here on YouTube. Keep on checking this platform for more updates. Keep on checking on Facebook and keep on checking on TikTok. Okay? Thank you. Thank you. Hizo ma scratches unasikia ni simu ikibeep. So I think I'll have to silence it because now it's such a high influx of registrations coming in. Okay. Milka. Oh, awesome, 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 awesome. Okay, so any volunteers, please comment. My team of moderators will communicate. Niko na moderators ambao wanafanya kazi hapa YouTube channel full time. People like Lucy and Sophia Mimo, they will go through the comments and they will let me know. Okay, so if you want to become a volunteer na usaidie, please andika hapa kwa comments, comment ya kwamba I want to be a volunteer. Okay, so guys, that was 90 minutes. VOO TV Primetime News on here on YouTube. See you baadaye. God bless you.